Sawa, Rayvanny na mke wake Fahyma, ndoa yao vipi? Unaona wakifunga ndoa ama bado wataishia tu pale pale?
Ndoa watakuja funga. Nimeona clip moja hapo Rayvanny akizungumzia kuwa anakumbuka zamani alipofuata Fahyma akimwambia aweze kumuoa, ila Fahyma alikuwa ni bado hajajielewa, akawa anasema ah, vipi mimi mdogo sijui nini na nini, yaani manaka na mawazo mazuri ya kuweza kumuoa Fahyma, na ukiangalia kama walipotoka aliondokea, ukumbuke alipotoka tu hivi bado anarudi, sijui kama naelewa. Aliruka kwa Paula, Paula ikaleta shida, akarudi tu pale pale. Ukiona hivi juu hapo kuna kitu, ni kama Harmonize ameruka, anaruka anaruka, lakini bado anarudi tu pale pale.
Kwa hivyo Rayvanny anampenda Fahyma.
Ah, anampenda sana. Ni ngumu mwanamke kukuzalia japokuwa inatokeaga sometime, but kisha kuzalia mmoja kwanza, sasa hivi aongeze wa pili, ah, hii imenasa bana, japokuwa atakimbia kando kidogo, ah, hiyo hiyo inabaki kwenye akili. Ndio maana mzazi mwenzio ni ngumu sana kuwa mbali naye. Ndio.
Sawa. Kingine kwa Rayvanny alifanya birthday, alifanya sherehe yake ya birthday jana ama juzi sikumbuki, lakini katikati ya hizi siku tuliona Harmonize alimsurprise. Unaona hiyo ilikuwa ni vibe ya love ama Harmonize ni kujipendekeza kwa Rayvanny?
Unajua hao ni kama mandugu, tunaweza tukasema ni mandugu kulingana na walipotoka ni mbali sana, wamesaidiana vingi nini. Wametafutia sehemu moja, chimbo moja, ndio kila mmoja atoke akielekea kivyake. So ni kama vile ndugu yako mkikosana, hata mkosania nini, mara nyingi lazima hayo yataisha, undugu ubaki. So hicho ni kitu kizuri sana na tunakipenda sana tukiona vitu kama hivyo, kwa sababu haitowezekana watu watoke pamoja alafu wanapoanza kupanda juu tu hivi, sisi tunategemea kwanza wakichangia kitu kimoja tu kinaweza kikawa ni kitu kizito, alafu kila mmoja anajitenga kando. Hiyo sio vizuri.